Kibiblia unatakiwa kuficha matatizo ya kwenye ndoa au kwenye familia, au unatakiwa kuyaweka wazi? Kibiblia unatakiwa kuficha matatizo ya kwenye ndoa au ya kwenye familia, au unatakiwa kuyaweka wazi? Ninajaribu kuweka vizuri mambo haya kwa sababu ya walimu wanaosema tumeitwa kwa kipande kubwa, tumeitwa kwa ajili ya mahusiano, tumeitwa kwa ajili ya ndoa, lakini nenda kasikilize wanachoongea. Ni unaona wameitwa na shetani kwa ajili ya kuharibu ndoa na familia. Ndio maana huwa nawaambia kwa kipande kikubwa wa Afrika, Mungu wenu ni mzungu, hila ya mzungu, makusudi maovu ya mzungu juu ya ndoa zenu, familia zenu, uhai wenu, maisha yenu. Ndo mnachokihubiri na kufundisha na kusema Mungu ndo ameniitia hicho, Roho Mtakatifu ananisukuma kwa hicho. Kibiblia unatakiwa kuficha matatizo ya kwenye ndoa au kwenye familia, au unatakiwa kuyaweka wazi? Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kuziungama ni kuzitangaza, kuziungama ni kuzisema. Lakini we jua tu, fundishaneni yote, chukueni maelezo yote, semeni ni Roho kawatuma, semeni ni Mungu kawasukuma, semeni ni Mungu kawaita. Munapotezana walimwengu, munapotezana viumbe nyie, munapotezana. Kibiblia unatakiwa kuficha matatizo kwenye ndoa. Afichaye dhambi zake, dhambi ni makosa. Afichaye makosa yake, chochote kinachokuwa kimefanyika. Na katika 28 hiyo mstari wa 4 sema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Waishikao sheria huwasifu. Badala sasa useme uovu wa mumeo, wa mkeo, mwisho wa siku nakuwa tu hayo mengine sitasema, hayo mengine sitasema. Nitakwambia hasara, sababu za kwa nini huwa mnaficha. Nitakwambia sababu za kwa nini huwa mnaficha, walimu wa ndoa. Katika kitu ambacho hamtakii kukiongea, mnachotakiwa kuficha, ambacho hakiko kwenye kundi la jema au baya, ukifanya sawa hujafanya sawa, hicho ndo mnakitangaza, mnakifundisha mitandaoni, mnaweka semina, makongamano cha zinaa mnachoita tendo la ndoa. Hicho ndo hakikutakiwa kiongelewe, vinginevyo kwa mtu ambaye utaona azai watoto ndo utaita we kuna nini, kwani mnafanyaga nini? Huyo ndo, hicho ndo kilitakiwa. Kilitakiwa mwende mkaone watu private, mkaongee na mtu huyo private, au wakati ule wanapooana kama wanaoana kwa baraka za wazazi pande zote na baraka za kanisa, pale ndo panakuwaga na fundisho la hawa wataenda kufanya nini huko wanakokwenda, na wengine wanakuwa tayari walishavijua hivyo, walishavijua. Yani ambalo ndo halikutakiwa liwe linaongelewa popote hadharani, popote kwenye kikundi cha wamama wowote, kikundi cha wababa wowote, kikundi cha wanandoa chochote. Hayo ndo mnayaficha. Na kweli mmegeuza Biblia miguu juu kichwa chini. Yani mmeugeuza ubinadamu miguu juu kichwa chini, mnapotezana. Mfano mdogo na kuwekea, Daudi alizini na mke wa Uria. Wangeficha, ungeyajua wapi? Wangeficha. Nani aliyaweka wazi? Ni Nathan au ni yeye mwenyewe Daudi? Daudi, Nathan alipoyaweka wazi, kwa nini hakumuua kwamba unaweka wazi siri za familia, unaharibu familia yangu? Yangefichwa, mungeyasoma wapi nyie? Udhaifu huo mungeusoma wapi? Absalomu alizini na dada yake, na taarifa hizo zilimfikia Daudi. Kama vingefichwa hivyo vitu, mungechukuaje tahadhari? Unajua, Mabaya yanatakiwa kuwekwa wazi ili watu waogope kufanya ubaya. Ndivyo anavyosema Timotheo wa kwanza sura 5 mstari 20. Adumuye katika kufanya mabaya akemewe mbele za wote, ili na wengine wajifunze. Sasa kwa kipande kikubwa mafundisho yote usitoe siri ayo, huyo ni Mungu mzungu au ni wazungu. Ndio maana wao wanaweka ndoa ya mkataba kwamba ukikiuka mkataba ndoa itakuwa imeishia hapa, na ile mikataba inakuwa imejulikana masharti yake. Wao hawaishi kwa stress, kwa sababu wanaheshimu sana utaratibu unaotakiwa kufuatwa ambao na mtu mwingine yoyote anaujua, na ndoa ile ikiachana, yale masharti yanayokuwa yamekiukwa huwekwa wazi, huwekwa hadharani, ama wanaposumbuana kwa namna moja ama nyingine. Ni mnayatoa wapi haya mnayofundishana walimu wa Afrika? Waafrika wa kutukuju, wa Tanzania, wa Afrika, walimu asilimia kubwa wanaosema na kwa sababu mna tamaa ya zinaa, kwa kipande kikubwa mmeitwa kwa pesa na kwa mahusiano, na mnachofundisha kwa sehemu kubwa ni kuficha uovu na kuzini sana. Ndo Mungu mzungu anayewaita. Hutakiwi kuficha uovu my dear, hutakiwi kuficha uovu. Uovu ni mavi, uovu ni moto wa aina yoyote. Sasa nikwambie hasara nikwambie ni kwa sababu gani, kwa sababu gani watu huficha matatizo ya kwenye familia ama kwenye ndoa ama kwenye jamii kwa ujumla. Mmoja au A ni kwa sababu na yeye ana makubwa moyoni mwake ambayo aidha kuna waliomfichia au hayajalipuka. Sababu za kuficha. Kwa nini wanadamu museme wote ni waovu na mtaendelea kuwa waovu? Kwa nini usitokee utakayekataa sitakuwa mwovu? Mimi kuna watu wanasemaga tutakumbua, tuna ya kwako mengi. Nasema nitaka kukublock. Sitakublock, hebu weka hayo ya kwangu, weka hadharani hayo ya kwangu, weka. Sababu ya kuto kusema ubaya, sababu ya kwanza, moja, huyu anayekufichia we jua huyo mkeo huyo ana makubwa anayokuwazia, atakayokutendea, anayoyapanga kwa habari yako, ana makubwa kuliko hayo uliyomtendea. Jua hilo na utanikumbuka. Jambo la pili, kwa nini huwa mnaficha ubaya ama udhaifu wa kwenye ndoa au kwenye familia? Jambo la pili, huwa mnajua kukosea ni ubinadamu, na kumbe kukosea ni kiburi. Kukosea sio ubinadamu, kukosea ni kiburi. Ndio maana Mungu alimwambia Adam usile tunda hili, akamwelekeza faida na nini. Adam akaanza swini, mke kanidanganya, hawa akawa ni nyoka kanidanganya. Mungu anasema kwa kweli sitaki kusikia upumbavu huo, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sababu, alikuwa na uwezo wa kusema hili sitalifanya. Kamwone mlevi akilewa, unakuta kota anatembea kwa kujiachia, akifika katikati ya barabara ananyoka kuvuka, ama akifika katikati ya daraja ananyoka kuvuka. Hii ni makusudi, ni kuonyesha kwamba kule ni anajiachia na ulegeza tu mwili na kale kapombe, msaada wa shetani unamsaidia. Kaone mtu akiwa gerezani halopoki neno lolote, akiwa mbele ya magereza hasemi chochote cha askari magereza, hasemi chochote. Unakuta wana nidhamu, akiitwa anakuja anapiga magoti, lakini wakati huko alikotoka alikuwa anajua siwezi kupiga magoti, siwezi kuitika kuongea kwa ustaarabu kiasi hiki. Kaone mtu kama kuna mahali anasema usipige kelele hapa jeshini, utaona automatically kota atapiga kelele, akifika pale hatapiga kelele. Kukosea ni makusudi, kukosea sio ubinadamu. Hasara ya kuficha makosa ni nini? Taja hasara tatu kwa haraka haraka. Hasara ya kuficha makosa ni nini? Moja, wahusika hawatakuwa na hofu ya kukosea kwa kuwa mwenzi wake au ndugu yake au jamaa yake atamfichia. Unajua, ili uogope kukosea, hata mtu, kwa nini watu wanaiba kwa siri? Kwa nini watu wanazini kwa siri? Ni kwa sababu wanajua wataaibika. Ili uogope kukosea, Inatakiwa uwe karibu na mtu kama mimi. Mimi nina waumini, mimi ni mchungaji. Waumini wangu ni mmoja kati ya waumini wanaojichunga sana sana kukosea, kwa sababu wanafahamu atakapokosea makosa yake yatatumika kuwaonyesha wengine alivyokosea na madhara ya kukosea kwake automatically. Kwa sababu hiyo kanisa letu ni moja ya maeneo ambayo wanaishi kwa umakini mkubwa na ufanisi mkubwa, na wewe unajua, na hata ukiangalia unaona tu kabisa kweli hawa hata wanaowajua hapa Mbeya na kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo wameimarika, wanafahamu kabisa kwamba hawa ni kweli wako makini sana. Kukosea sio ubinadamu. Wahusika hawatakuwa na hofu ya kukosea kwa sababu yatafichwa, na anayeficha na kubwa aliloweka moyoni. Na yeye kama mchungaji naona tu kila makosa anaenda kuonya watu ofisini. Kwanza muongo, yeye mwenyewe ana yake mabaya anayowaza juu ya watu hao au anayoyatenda juu ya watu hao au aliyowahi kuyatenda, hawajui kuna watu wamemfichia mabaya hayo, hasara ya kuyaficha. Lakini bei ya hiyo ni kwamba na watu wengine wanaendelea kufanya, kwa sababu wataweka mfano kwamba huoni ndoa za fulani, familia fulani wanafichiana, wana mambo mengi mabaya wanayofanya, lakini wanafichiana. Hapana, sio kila ndoa, sio kila familia, sio kila kanisa tunafichiana, na wala kuficha ubaya wa mtu sio maana ya hekima. Kuficha ubaya wa mtu sio maana ya hekima, isipokuwa ni kwamba unashirikiana na ubaya huo, na wewe ni sehemu ya ubaya huo. Kuficha mabaya ya mtu sio hekima kwa mujibu wa Biblia. Nikusomee kidogo hapa katika Warumi, nikusomee hapa katika Warumi sura ya pili hapa. Warumi sura ya ngapi? Sura ya pili hapa. Nikusomee Biblia hapa, inasema mstari wa 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo, wala sivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendayo. Kiujumla, utakiwi kuficha ubaya wa aina yoyote wa mtu awaye yeyote, makusudi aogope kutenda ubaya. Unapo yatenda wewe ni sehemu ya ubaya wake, una masilahi na ubaya wake, unahusika kwenye ubaya wake. Kusema ubaya kutafanya huyu aogope. Huyu unaogopa kufanya mabaya kwa sababu utajua huyu mke, huyu mume utakuja kuachana, huyu kaka, huyu dada utakuja kuwa tofauti kwa atalopoka. Utakuwa makini, utakuwa makini. Leo hii dada na kaka, baba na watoto, mama na watoto, hususan baba na watoto, kaka na dada wanazini sana. We angalia tu watoto wanavyofananiana familia, wanazini sana. Wengine hata wakitoka kwa waume zao wakirudi nyumbani, hapo mchezo unaendelea. Wanazini sana, ni kwa sababu hamuweki wazi kama akina Absalomu na Biblia ilivyokuwa inaweka wazi. Kutokuweka wazi ndiko mnakochochea ubaya mwingi kuendelea katika jamii. Hiyo sio Biblia, hiyo sio maana ya kumcha Mungu, hiyo sio hekima wapendwa, sio hekima watu wa Mungu. Ni Mungu mzungu anayewavuruga na kuwaambia hiyo ndio hekima. Wao wenyewe hawaishi hivyo. Hasara ya kuficha ubaya au maovu yanayoendelea katika familia au katika ndoa. Jambo la pili, wahusika au mmojawapo atachukua hatua ya kuua au kuondoka ili afiche akiitacho aibu ya familia au ya ndoa. Wahusika au mmojawapo atachukua hatua ya kuua au kujiua au kuondoka hilo eneo ili afiche kiitwacho aibu ya familia au ya ndoa, kitu ambacho kitaleta sasa mateso na mahangaiko zaidi ya jamii kadha wa kadha, wakiwemo watoto na watu kadha wa kadha ambao watakuwa tu hawajui. Unajua, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ulitakiwa uweke wazi ili watu wajue jinsi ya kukusaidia. Swala tu ni jua pa kuweka wazi ni kwa nani na wakati gani, lakini jua pa kuweka wazi, na hilo alichakate, na huyo sio alifiche, na yeye aliweke wazi mahali fulani Kwa wakati fulani. Mabaya yanatakiwa kuwekwa wazi. Nyinyi ni nuru, Biblia inasema lolote mlisikialo au mlionalo gizani litangazeni juu ya paa. Huko ndo kuokoka, huo ndo ucha Mungu, hiyo ndo Biblia. Wanadamu, waalimu wa ndoa, waalimu wa mahusiano, malaya tu, malaya watupu. Waalimu wa ndoa kipande kule, kindoa kimemshinda, kindoa chake ni mgogoro wa sura yake inaonekana tu huyu cha wote, malaya wa kutupwa. Ndio maana mnaenda kufundisha mbinu za umalaya, kwa sababu ndo ayo wanaofichaga mambo yao kwa sehemu kubwa ni malaya tu. Weka wazi, jua tu ukaweke kwa nani, naye aweke wazi hayo mambo yako, baada ya kuyasolve au kuyafanyia kazi, aweke wazi. Hapa kuna tatizo moja mbili tatu, au kulikuwa na tatizo moja mbili tatu. Mtaogopa kufanya ubaya, lakini kwa hivi mtaendelea sana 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 sana. Asilimia kubwa ya familia na ndoa kuna uchafu mwingi unaoendelea. Dada na kaka wanazini, dada na baba, mtoto na baba wanazini, tabia, matendo, matukio mengi machafu yanaendelea, kwa sababu huyo mtu anajua utamfichia, utamfichia. Mwingine utasema amenilazimisha, sio kanibaka, lakini anajua utamfichia tu, kwa sababu na wewe unayo yako ambayo pengine anayajua na yeye atakuumbua au atakufurumua. Hey! Hey, wanadamu, jambo la mwisho, mmoja wao wote wataishi kwa uchungu moyoni utakaopelekea magonjwa kwenye miili yao ama kuharibu mambo mengi, mambo mbalimbali wakati wa kunena au kutenda, au migogoro ya mara kwa mara inayopelekea hatua mbaya. Mmoja wote wataishi kwa uchungu moyoni utakaopelekea magonjwa kwenye miili yao au mwili wa mmojawapo, au watakuwa ni watu ambao utakuta tu kuna mara anafanya vitu ovyo ovyo tu, anaongea ovyo ovyo tu, nini nimevurugwa mimi, nina yangu mimi, niache, nina yangu. Sasa hapo kuna kitu umeficha hapo. Mbona ficha kwa ajili ya mateso yako mwenyewe? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndio maana wengi mnachukua hatua za kujinyonga, hatua za kukata mtu na mapanga, kunywa sumu, kumwekea mtu sumu na vitu kadha wa kadha. Wanadamu, kuficha ubaya ulio kwenye familia au kwenye ndoa haupunguzi ubaya, hauongezi heshima ya familia au ya ndoa. Unaongeza, unachochea ubaya kwenye jamii na thamani na heshima ya watu katika jamii kuendelea kushuka na kupungua. Rudini, geukeni, yaulizeni, yaangalieni mapito ya zamani. Biblia ni mshauri. Kataa, kubali. Wewe kiite ni kitabu cha kishetani, wanasema wewe ndio unaye kitu cha kishetani. Sasa mlikusudia tu kutafuta pa kupita ili mnishtaki, muongeze dhiki katika maisha yangu na serikali yenu ambayo kwa sehemu kubwa mna uhusiano nao mzuri, ili mumtese na kumuua mtu anayejaribu kuishi na kuwatangazia mambo ya haki, ambaye mmeshirikiana, mmeua mtoto wake na mnaona ni kama bado hatia ni kubwa na hali ndio inazidi kuwa vibaya, hamjasikia raha mliokuwa mmetazamia, kwa tumuondoe na yeye, kwa mnaanza kutafuta na hayo Biblia mnasema, umesema mwenyewe, umesema mwenyewe. Hey, hey, hey. Sawa, sawa, fuatilia vizuri hiyo. Ningesema si ningeondoa. Nimeacha hiyo fundisho. Mmeshtaki, mnataka kushtaki nyingine, niko tayari. Lakini Biblia ni kitabu kinachoongea mambo ambayo ukifanya kama aliyeumia utaumia, ukifanya kama aliyepata faida utapata faida. Weka wazi. Haya, mlioitwa kwa ndoa, nendeni sasa, kawaambieni sasa amewatuma Roho Mtakatifu. Sasa nendeni sasa mkawaambie watu waweke wazi, waweke wazi maeneo yanayohusu matatizo kwenye familia zao, yawe wazi. Mimi ni mchungaji Mbarikiwa. Uliza kanisani, makosa yoyote wanayokuwa wameyavurunda kwenye ndoa naweka wazi.
Naweka wazi mbele ya kanisa kwa kipande kubwa, hasa yale yanayokuwa yanaendelea kujirudia tena tena kwa waliooa na wasiooa. Makosa sio zinaa. Nyie mnaweka wazi zinaa, ndo mnayoifundisha kwenye mitandao. Makosa ndio unayotakiwa uweke wazi ili watu wajifunze. Kwa hiyo mimi naweka wazi kwa hata wenye ndoa wako makini sana kuepuka kukosea au kumkosea mwingine, kwa sababu wanajua yatakuwa wazi. Ni kwa sababu hiyo wananipenda kuliko ndoa zilizopona. Zimepona kweli kweli. Mbili tatu ambazo kidogo najaribu kuchukuliana nao ndo ambazo wanaendelea kuburutana kwa mawili matatu, lakini kiujumla sehemu kubwa wanafahamu ninaweka wazi udhaifu wao wote. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, asema, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.